The north and the south, west and east, South Africa.
Hello, hello, habari za jioni, karibuni sana, karibuni wote. Mimi ninayeongea naitwa Enos Salema na nafurahi leo tutapata nafasi ya kuongelea kitu muhimu sana. Naamini kabisa hichi ambacho tunakiongelea leo ni mojawapo ya vitu ambavyo ni muhimu kuliko ni pesa, ambacho ni afya. Nini tufanye ili tuhakikishe kwamba afya zetu ziko vizuri? Inabidi tuzingatie mambo gani, lakini tuna vitu gani ambavyo vinatusababisha leo pengine tushindwe kuwa na ile afya ya juu ambayo tungeweza kuwa nayo. Na kitu kimoja ambacho ningependa nikuulize, hivi wewe ambaye unanisikiliza hapa sasa hivi, una uhakika ya kwamba sasa hivi mwili wako jinsi ulivyo, afya yako jinsi ulivyo, ndio the best possible situation? Una uhakika ni sasa hivi upo kwenye the best health? Yaani una uhakika gani? Kwa nini nimeuliza hilo swali? Mimi miaka zaidi ya 10 huko nyuma nilikuwa na uzito mkubwa sana uliopitiliza, zaidi ya kilo 95, na wakati ule nilikuwa sioni kama nina shida yoyote, nilikuwa najiona niko sawa tu, nilikuwa sioni kama ni mzito, nilikuwa sioni kama nahema vibaya, na bahati mbaya sijawahi kwenda hospitali kwenda kupima kuangalia kama naanza kutengeneza matatizo au la. Kwa hiyo nilikuwa najiona nipo kawaida, ambacho naamini ni kitu watu wengi sasa hivi wanacho, wanaamini wapo okay, wanaamini wapo kawaida. Lakini unapoboresha afya yako, unapoanza kubadilisha afya yako, unaanza kugundua hivi kumbe kule zamani huko nyuma kote huko ulikuwa unaishi chini ya kile kiwango ambacho ungeweza kuwa nacho. Hivi huko nyuma kote ambako ulikuwa unadhani let's say una nguvu, kumbe ulikuwa una nguvu chache, sasa hivi ndio una nguvu nyingi. Huko nyuma wakati unadhani una uwezo wa kupambana, kumbe ulikuwa huna uwezo wa kupambana, sasa hivi ndio una uwezo wa kupambana zaidi. Kwa binafsi naamini kabisa ni watu wachache mno, wachache mno duniani ambao wamepata nafasi ya kuexperience uwezo wa kweli wa mwili wao. Na kwa sababu huu ni mwezi August, mimi nitapenda nitoe story fupi ya huyu mama mzee sana. Huyu mama ana miaka 105, 105. Anaitwa Ada Kelling. Amezaliwa tarehe 3 mwezi August mwaka 1915. Huyu mama huko awali, huko nyuma huko, alikuwa ni mtu ambaye ana afya nzuri, yuko fit kweli kweli. And then baadaye akaja kupata matatizo, akapata msiba wa mume wake, akapata msiba wa watoto wake. Kwa hiyo akapata stress kubwa mno, akawa yani afya yake inashuka inashuka, pressure ikawa juu, stress ikawa juu, in short alikuwa anakongoroka kupita kiasi. Sasa mmoja wapo ya watoto wake wakamuona Isaya, akaona mamangu mbona anapata shida, mbona afya yake inashuka sana, nataka nimsaidie. Akaona njia nzuri ya kumsaidia ni kumrudisha kwenye vitu ambavyo zamani alikuwa anafanya. Na huyu mama zamani alikuwa ni mtu wa mazoezi kweli kweli. Kwa hiyo akamrudisha kuanza kumfanyisha nini? Kumfanyisha mazoezi. Huyu mama akaanza kufanya mazoezi. Na hivi sasa hivi tunavyoongea, ingawa ana miaka 105, lakini huyu mama na uzee wake wote huo anakimbia marathon. Imagine umri wa miaka 105 alafu unakimbia marathon, anapiga push up umri wa miaka 105, anashikilia rekodi ya dunia kwa watu wa umri wake kwenye mbio za mita 100, anashikilia yeye hiyo rekodi. Imagine mtu ambaye ameweza kukimbia kilomita half, amekimbia marathon ambayo ni kilomita 42, na sasa hivi ameandika mpaka kitabu kabisa kinaitwa Can Nothing Bring Me Down, yani hamna kitu tena ambacho kinaweza kikamwangusha kikamshusha chini. Na aliwahi kuulizwa, hivi kwa nini unakimbia na huu uzee wote? Akasema mimi bwana, I'm running from old age, yani anakimbia uzee. Na si huyo tu, wapo na wengine wengi mno. Yupo huyu mama ambaye naye pia ana miaka 92 and then amemaliza, amekimbia marathon. Marathon ni kilomita 42. Mimi sijawahi kukimbia kilomita 42. Najua asilimia 99 ya mnaonisikiliza hapa hamjawahi, asilimia 99.9 hamjawahi kukimbia kilomita 42, na ukijaribu inaweza kawa ndo mwisho wako wewe kuattend hizi webinar, maana hatutakuwa na wewe tena. Sasa swali moja kubwa ambayo inabidi tujiulize, kama hawa watu wameweza kupush mwili wao katika namna hiyo, kama hawa watu wameweza kufanya vitu katika umri mkubwa kama huo, mimi na wewe ambao tunasikiliza hapa, je, tunajuaje kama sasa hivi kweli tuna operate kwenye the best level? Tunajuaje kama sasa hivi kweli mwili wetu uko juu katika kile kiwango ambacho kinatakiwa? Na unajua, ukiangalia ili afya yako iweze kuwa vizuri, ni muhimu sana kuelewa vitu vichache kuhusiana na mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu huu umeumbwa na mifumo tofauti. Kuna mfumo wa mzunguko wa damu, Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, mfumo wa kutoa taka mwilini, mfumo wa fahamu na mifumo mingine pia. Alafu hii mifumo imeundwa na tishu. Hizi tishu, I mean, mifumo imeundwa na organ. Organ zimeundwa na tishu. Tishu baadaye zinakuja kuundwa na seli. Kwa mwili wako mwisho wa siku umeundwa na vichembe hai vidogo vidogo sana ambavyo vinaitwa seli. Sasa ili afya yako iweze kuwa vizuri, ili uhakikishe kwamba una perform katika the best level, optimum level, lazima uhakikishe mwili wako una seli ambazo zina afya. Sasa hizi seli hizi zinaleta challenge mbili. Ya kwanza, ziko nyingi kupita kiasi, trillions of cells. Si kwamba mwili wako una cell cha trillions of cells. Alafu changamoto ya pili kubwa, kila siku zinazaliwa seli nyingine nyingi mno, yaani zaidi ya cells, zaidi ya milioni 100, 100 million cells zinazaliwa kila siku ya Mungu. Sasa swali ambalo mimi ningependa ujiulize, je, seli zako ambazo wewe zimeumbwa leo, 100 million cells za leo, je, zimeumbwa seli nzuri ama seli mbaya? Kwa sababu ili seli zako ziumbwe vizuri, kuna vitu ambavyo mwili wako inabidi upate, na leo tutaongelea vitu ambavyo vinaathiri seli zako na vitu ambavyo unaweza ukafanya vya kusaidia afya ya seli yako iwe vizuri. Kumbuka, ukiwa na healthy cells, maana yake utakuwa na healthy organs, maana yake utakuwa na healthy systems, maana yake mwili wako wote unakuwa una nafasi kubwa sana ya kuwa na afya nzuri. Na kama cells zinabadilika kila siku, zinazaliwa mpya, maana yake mwili wako pia unabadilika kila siku. Unajua tafiti zimeonyesha mpaka hii skeleton, yani ili fuvu ili na lenyewe linabadilika. Cells za skeleton zinabadilika kila mwaka. Si hizo tu, ule ukuta wa ndani wa utumbo, ile bowel lining, ile bowel lining inabadilika ile kila baada ya siku 4 mpaka 5 inabadilika, inakuja nyingine. Ngozi ya mwanadamu inabadilika kila baada ya siku 21. Kwa kama leo ngozi yako sio nzuri, basi wewe mwambie mtu subiri. Mtu akwambie bwana, mbona ngozi yako ipo? Mwambie naomba unipe siku 21 mpaka 28. Ukifanya vitu sahihi katika siku 20 mpaka mwezi mmoja mbele, ngozi yako inabadilika. Lakini pia leo unaweza ukawa na ngozi nzuri afu baada ya mwezi isiwe nzuri. Kwa nini? Cells ambazo zinazaliwa. Kwa mojawapo ya kitu muhimu ambacho inabidi tukiangalie ili tuweze kuwa na optimum health, ili tuweze kuwa na afya nzuri, ili tuweze kuichallenge miili yetu vizuri, lazima cells zetu ziwe vizuri. Sasa kama tunalenga cells zetu ziwe vizuri, ni muhimu sana kujiuliza hivi ni vitu gani ambavyo vinaathiri afya za seli zetu. Vipo vitu vingi mno ambavyo hivi ndio vitu ambavyo mwisho wa siku vinaathiri mwili wako, vinaathiri mwili wako, afya ya mwili wako yote kwa ujumla. Mimi nitaongelea vichache tu. Cha kwanza nitaongelea ni ukosefu wa lishe ambayo imekamilika. Seli zako ni kitu ambacho ni kiumbe hai, kinahitaji kulishwa. Cha pili ambacho nitakiongelea ni maambukizi, infections. Tumetoka sasa hivi kwenye janga la corona na tumeona namna gani infections zinaweza zikaharibu seli za mwanadamu. Cha tatu ni sumu, yani toxins. Hivi vitu vitatu hivi ni mojawapo ya vitu vingi sana ambavyo vinaenda kuingilia mfumo wa mwili wako, vinaenda kuharibu seli zako. Zikiharibu seli zako, matatizo mengi sana yanatokea kutokana na hilo. Sasa mimi nitaanza kukiongelea kimoja baada ya kingine, nikianza na cha kwanza kabisa, lack of nutrients. Sasa hivi changamoto yetu sio kushiba. Kushiba tunashiba vizuri kabisa. Changamoto yetu kubwa sasa hivi ipo kwenye ukosefu wa virutubisho, yani namna ambavyo tunakula. Tunakula sana carbohydrate, yani vyakula vya wanga na vyakula vya protini. Sahani zetu nyingi sana zimejaa wanga, zimejaa protini. Wali na nyama, chipsi na kuku, mara nyingi vimejaa namna hiyo. Lakini ili seli zako ziwe zina afya, wanga na protini peke yake hautoshi. Kuna vitu muhimu sana vinahitajika. Kwa unakuta mara nyingi sana kwenye lishe yetu tunakosa vitamin, tunakosa madini. Hivi vitamin na madini vikosekana, maana yake zile sehemu za seli zako ambazo zinahitaji vitamin na madini zitashindwa kufanya kazi vizuri. Vitamin na madini ni muhimu mno kwa sababu zinaenda kugusa mifumo ambayo isipokuwa vizuri hiyo mifumo, maana yake kila kitu kingine kwenye mwili hakitaweza kufanya kazi vizuri. Mifumo ya hormones, mifumo ya enzymes, yani uwezo wa kumeng'enya chakula, mifumo ya kusafirisha safari ndani, taarifa ndani ya mwili, nervous system zako zinaguswa na vitamins na minerals. Lakini pia mara nyingi sana kwenye lishe ambayo tunakula tunakosa haya mafuta mazuri, essential fatty acids ambazo zinapatikana kwenye samaki, kwa mfano samaki kama wa salmon, calamari, na hata dagaa pia wanazo hizi essential fatty acids. Wengi sana milo yetu siku hizi inakosa essential fatty acids. Ni muhimu kwa sababu zinaenda kufanya ubongo ufanye kazi vizuri. Sasa hebu fikiria seli za ubongo wako zisipofanya kazi vizuri, na ubongo ndo ambao una control karibu kila kitu kingine ndani ya mwili, maana yake umenyima karibu kila mfumo ndani ya mwili wako, unashindwa kufanya kazi vizuri. Unajua sahani yako ukiwa unakula lazima iwe imekamilika vitu vyote muhimu. Usijinyime. You know, usiache kusema mimi naacha kula wanga. Hapana, kula wanga mzuri. Usiseme mimi sili tena protini, kula protini nzuri. Mafuta unayahitaji pia, kwa sababu mafuta yanafanya ile sehemu ya ubongo ambayo kazi yake kugundua kama mtu umeshiba au la, mafuta ndo ambayo yanaenda kuisababisha ile sehemu ifanye kazi vizuri. Lakini kula mafuta mazuri ambayo utayapata kwenye matunda mazuri, utayapata kwenye nuts kama karanga, korosho, zote hizo zina mafuta mazuri. Sasa sahani yako ukitaka kuhakikisha seli zako unazilisha vizuri, sahani yako hiyo ina mgawanyiko unaofanana na hivyo. Nusu ya sahani yako ijae mboga mboga, robo ndio ijae protein, alafu robo nyingine huku ndio iwe na wanga. Lakini sisi mara nyingi sahani zetu waga ni tofauti kabisa na hiyo. Sasa huu ukosefu wa lishe unasababisha seli zetu sasa hivi ziwe zina utapia mlo. Seli zetu zina utapia mlo. Yaani huku juu tumeshiba, tuna vitambi, lakini seli zina utapia mlo. Sasa ukiachana na lack of nutrients, kitu kingine ambacho kina affect cells kwa kiasi kikubwa sana ni maambukizi, yani infections. Infections, maambukizi ya aina yoyote yale, inaweza ikawa ni viral, inaweza ikawa ni bacterial, inaweza ikawa ni fungal. Haya maambukizi yanavyoingia kwenye mwili yanaleta athari tofauti tofauti. Kuna mengine ambayo yanakula chakula ambacho kilitakiwa kikailisha cell, kuna mengine ambayo yanaenda kuambatana au inaenda kuzikamata seli muhimu kwenye mwili wako, zinasababisha zile sehemu ambazo zinahitaji hizo seli zinashindwa kufanya kazi vizuri, zinaleta infection tofauti. Kuna mengine maambukizi yanasababisha vimbe kwenye mwili, kuna maambukizi ambayo yanasababisha damu kupungua kwenye mwili. Maambukizi yanagusa mambo mengi tofauti. Yote haya yanaenda kuharibu seli zako katika mwili. Sasa kama seli zako hazipo vizuri, moja kwa moja uwezo wa mwili wako kufanya kazi lazima utakuwa chini ya kiwango. Sasa mimi na wewe ambao tupo hapa tunasikiliza, hatujui nini kinaendelea sasa hivi ndani ya mwili mwetu. Hatujui seli zilizokuwa ndani ya mwili mwetu sasa hivi zinalia, zina njaa ama zimekula vizuri. Hatujui sasa hivi kama kuna bakteria wabaya wapo humu tumboni sasa hivi wanaharibu bakteria wazuri ambao ndo walitakiwa wafanye kazi ya kumeng'enya chakula. Hatujui hayo mambo mengi sana yanaendelea ndani ya mwili wetu ambao sisi hatuyafahamu. Na bahati mbaya matatizo mpaka yanakuja kutokea nje, unakuta huko ndani tayari vitu vimeshaharibika sana. Kwa nini seli zetu zinashindwa kufanya kazi vizuri? Kwa nini seli zetu leo hii zipo kwenye athari? Kwa nini afya yetu kwa ujumla leo hii ipo kwenye hatari nyingi mno? Cha kwanza ni utapia mlo, kwa sababu tunakula vyakula ambavyo havina lishe ya kukamilisha mahitaji ya mwili. Cha pili ni haya maambukizi. Cha tatu ambacho nataka nikiongelee ni toxins, sumu. Ukigugo neno toxins utapata neno kwa Kiswahili kwake ni sumu. Sasa hizi sumu ama toxins ziko za aina nyingi nyingi tofauti. Mimi leo nitataka niongelee aina kuu mbili za toxins. Nataka niongelee toxins zinaitwa free radicals, alafu niongelee toxins nyingine ambazo zinaitwa persistent organic pollutants. Why ni muhimu kuongelea toxins? Kwa sababu chanzo kikuu cha magonjwa mengi ambayo sio ambukizi inatokana na toxins. Magonjwa mengi ambayo sio ambukizi, chanzo chake kikuu ni toxins. Kwa ni muhimu mimi na wewe kufahamu kidogo hivi tukisema toxins, tukisema sumu tunamaanisha nini? Nianze kuongelea kwanza hizi free radicals. Free radicals ni kitu gani? Mwili wako humu ndani una seli. Hizi seli zako hizi humu ndani zimeundwa tena vitu vidogo, kuna atoms, sawa? Sasa kwenye mwili wa binadamu kunatokea seli ambazo hazipo stable kwa sababu hazijakamilika katika maumbile yake. Sasa kwa sababu hizi seli hazijakamilika, zinakuwa zinahitaji kukamilika kwa kuchukua kitu ambacho kipo kwenye seli nyingine ambayo ni nzuri, iko vizuri, inacheka. Kama unavyoona hapa, hii seli inayoitwa free radical ni seli mbaya ambayo haijakamilika, inataka kuchukua kitu kutoka kwenye seli nzuri kiipeleke kwake ili yenyewe iweze kukamilika. Sasa free radicals zinavyoingia ndani ya mwili, na tutaonyesha njia ambazo free radicals zinaingia mwilini. Nyingine free radicals zinatengenezwa na mwili wenyewe.
Hizi free radicals zinaenda kuharibu seli nzuri kwenye mwili. Hizi free radicals zinaenda kuchukua atoms ambazo zipo kwenye seli ambayo imekamilika. Kwa hiyo moja kwa moja inafanya ile seli ambayo mara ya kwanza ilikuwa nzuri, sasa hivi inaenda kuwa mbaya. Na free radicals ni mojawapo ya kitu ambacho kinasababisha matatizo mengi, changamoto nyingi mno. Sasa free radical inavyoenda kuchukua seli, inavyoenda kuiharibu ile seli ambayo ni nzuri, ile seli ikishachukuliwa, chukulia mfano ya kwamba hichi ni chakula cha hii seli nzuri, alafu amekuja free radical amechukua hichi chakula, yeye kala kashiba. Sasa huyu seli ambaye mara ya kwanza alikuwa mzuri, sasa hivi naye ana upungufu. Kwa hiyo kwa sababu ana upungufu, anachofanya naye anatafuta sasa seli nyingine ili achukue naye aweze kufanya nini? Kukamilika. Huyu akikamilika anamharibu mwingine, huyo naye anachukua anamharibu mwingine, kwa hiyo inatokea hapo mzunguko wa seli moja kuharibu nyingine, kuharibu nyingine, kuharibu nyingine, kuharibu nyingine, kuharibu nyingine, ambapo huo mfumo sasa huo ama hicho kitu hapo kinachoendelea cha seli kuharibiana, kuharibiana, kuharibiana ndio kinaitwa oxidative stress. Oxidative stress. Hii oxidative stress ikitokea katika eneo lolote lile inaleta madhara tofauti. Hii oxidative stress. Hii oxidative stress inapotokea kwenye maeneo, kama ikitokea kwenye jicho, unaweza kushangaa jicho limevimba. Kwa nini? Seli kwenye hiyo jicho zimeshaharibiwa pale. Kwa hiyo oxidative stress leo hii ni mojawapo ya kitu ambacho kinaharibu seli kwenye mwili, kinaharibu organs, matatizo mengi, vimbe nyingi mwilini zinatokana na hizi free radicals. Free radicals ni aina ya toxins ambazo zinaingia ndani ya mwili. Free radicals zinavyoingia ndani ya mwili, kwa sababu zinaenda kuharibu seli, manake zinapelekea mtu kuzeeka kwa kasi. You know, hali yako ya mwili jinsi ilivyo nje na ndani ndo tunaita umri wako wa ndani na umri wako wa nje. Ngozi yako inazeeka kwa kasi kama ngozi yako seli zimekufa nyingi. Na mojawapo ya kitu ambacho kinaua seli nyingi sana ni free radicals. Mwili wako ndani organs zinaharibiwa na free radicals. Vimbe nyingi ambazo zinatokea ni kwa sababu moja tu, kwa sababu ya free radicals ndio ambazo zinachangia kwenye inflammation, yani vimbe nyingi. Kansa. Kansa inatokeaje? Kansa inatokea pale seli ya mwili inapokuwa imeharibiwa katika namna ambayo namna ile seli inatengenezwa. Unajua mwili kila siku unatengeneza seli mpya. Sasa kitu ambacho kina control utengenezaji wa seli mpya, kile kitu kikiharibiwa na free radicals kinasababisha mwili unaanza kutengeneza seli mbovu. Kwa hiyo inaweza kutengeneza seli ambazo labda ni kubwa zaidi inavyotakiwa, unaweza kutengeneza seli ambazo zinakunywa damu nyingi kuliko inavyotakiwa, mwili unaweza kutengeneza seli ambazo zinahitaji chakula kingi kuliko inavyotakiwa. Kwa hiyo unakuta mtu anakonda, mtu anapata anavimba. Kwa nini watu wengi sana wenye kansa unakuta labda amevimba sana? Kwa nini? Kwa sababu ya free radicals zimeharibu ile sehemu ya seli ambayo inaitwa DNA, ambayo kazi yake ndo kuzalisha, kucontrol, kuhakikisha seli inayotengenezwa iko vizuri. Magonjwa ya moyo, kuna research moja walifanya miaka mingi huko nyuma, walikuja kugundua kuna watu wengi sana ambao wanapata heart attack, na wakaja kugundua watu wengi wanaopata matatizo ya moyo mengi sana, zamani walikuwa wanaamini changamoto kubwa ni cholesterol, na wengi tunafahamu ya kwamba cholesterol ni yale mafuta ambayo yapo katikati ya mishipa ya damu, na yale mafuta yanavyozidi kuwa mengi, yanavyozidi kuwa mengi, inafika wakati mshipa wa damu ule unaziba, damu inashindwa kabisa kupita. Damu ikishindwa kupita, mtu anaenda kupata stroke, anaweza hata akapoteza maisha. Sasa wakaja kushangaa baadaye ya kwamba wanawapima watu wengi sana ambao wamepata stroke, lakini wanakuta cholesterol yao iko chini, haiko juu. Kwa wakawa wanashangaa kitu gani kingine hichi ambacho kinaziba mshipa wa damu? Kwa katika kufanya research wakagundua kuziba kwa mishipa ya damu kumbe hakuletwi na mafuta. Kuziba kwa mishipa ya damu kunaletwa na mshipa wa damu kuvimba. Yaani mshipa wa damu umevimba kwa ndani, umevimba, umevimba mpaka ukajiziba. Kitu gani ambacho kinaleta kuvimba? Free radicals. Free radicals zimeenda zikaharibu seli pale, seli zikaharibu, zikaleta oxidative stress, uvimbe ukaanza kutokea mpaka ukaziba mshipa wa damu, mtu amepata stroke pale. Kwa hiyo free radicals zinapelekea pia mtu kuweza kupata matatizo ya moyo. Sasa hizi free radicals tunazipata kutoka kwenye sehemu gani? Maana zina matatizo mengi mno. Mwanga wa jua, yani ukikaa nje mara nyingi, jua linavyoingia, hizi radiation zinavyoingia zinapelekea mwili wako kupata free radicals. Na ndio maana ukimwangalia mtu ambaye anafanya kazi ambayo inamweka nje mara nyingi au masaa mengi, Unakuta ukimwangalia ngozi yake kama imezeeka. Kwa nini uso wake unakuwa mweusi sana? Kwa nini unaungua? Unavyoungua maana yake ni seli zimekufa. Kwa nini huyu mtu ambaye anafanya kazi sana kwenye kiwanda ana uwezekano mkubwa sana wa baadaye anasikia amepata tatizo la figo? Kwa nini? Zile toxins zinazoingia zile zinaenda kuharibu mifumo ndani ya mwili. Kwa free radicals tunazipata katika njia nyingi sana. Lishe mbovu, ukiwa na stress, jitahidi ndugu yangu usipate stress. Kuna watu wanapenda kuongelea sana stress kwamba mimi hichi bwana kinani stretch, kinani stress, kinani stress. No. Jenga tabia ya kusema mimi si stressed na kitu. Maana unapopata stress ndugu yangu, free radical. Kwa mtu anaweza akakuudhi ukatengeneza free radical mwilini ukaja kupata baadaye matatizo makubwa. Imagine uko kwenye foleni, mtu kakuchomekea, huyo umetengeneza free radical. Stress hizo zimeingia. Kwa hiyo control your stress. Na nataka upay attention kwenye haya maneno free radical, pay attention kwenye maneno poor nutrition, toxins, yani akumbuke haya maneno. So hii ni mojawapo ya toxins ambazo zinaingia mwilini. Another type of toxin ambayo nitaiongelea, actually kabla ya kuiongelea hiyo, let me share nini ambacho inabidi ufanye kudili na hizi free radicals. Kwa sababu free radicals zinaingia mwilini. Free radicals zikiingia mwilini, tumekusema ni seli ambayo haijakamilika. Sasa ili iweze kukamilika, inachukua kitu kutoka kwenye seli ambayo imekamilika. Sasa mwili unahitaji kitu kinaitwa antioxidant. Antioxidant ni aina ya seli ambayo imekamilika kupitiliza. Yaani natumia maneno ili tupate kuielewa kirahisi. Imekamilika kupitiliza. Kwa hiyo ina uwezo wa kuipa kile ambacho free radical inahitaji ili free radical isiende kuharibu ile seli nzuri. Kwa ili mwili wako uweze kupigana, uweze kushinda athari za free radicals, kwa sababu saa nyingine free radicals kuzikimbia ni yani haiwezekani kwa mazingira ambayo tunaishi, naweza kusema haiwezekani. Kwa unachohitaji ni kula antioxidants. Kwa baadaye tunapokuja kuongelea lishe, nini ule, ukisikia neno antioxidant naomba ukumbuke free radicals. Ukisikia neno free radicals, ukisikia neno antioxidants naomba ukumbuke hichi ni kitu ambacho kinaenda kuondoa taka mwili, toxins, sumu mwilini ambazo bila shaka zikibaki zinaenda kuaffect seli. Mwisho wa siku matatizo mengi sana yanatokea. Kwa hiyo mojawapo ya sumu ambazo sasa hivi naweza kusema ndo zinaharibu afya zetu wengi mno ni hizi free radicals ambazo kuzikimbia ni shida sana. And then another type of toxins ambazo ningependa niziongelee zinaitwa persistent organic pollutants ama POPs. Na usihofu haya majina, sio muhimu sana kuyashika, muhimu kuelewa hapa tunaongelea kitu gani. Persistent organic pollutants ni aina ya sumu ambazo ni hatari sana sana. Kwa nini ni hatari sana hizi sumu? Hizi ni sumu ambazo namba moja, zina uwezo wa kusafiri hata kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa maana ya kwamba hii sumu inaweza ikatengenezwa Marekani, alafu hii sumu ikafika hapa Tanzania, na nitakwambia inafikaje. Hii sumu inaweza ikatengenezwa na mtu yuko analima shamba, yuko Morogoro pale analima, alafu ikakufikia wewe hapa Dar es Salaam. Ina uwezo wa kusafiri. Lakini pia ni aina ya sumu ambayo ina bioaccumulate, maana yake ikiingia kwenye mwili wa binadamu inaendelea kukua kwa kasi kuliko hata ikiwa nje ya mwili wa binadamu. Na ni sumu ambayo ni ngumu kweli kuitoa kwa sababu haiyeyuki na maji, yenyewe inayeyuka na mafuta. Kwa hiyo mtu ukiingiza hizi persistent organic pollutants zinaenda kushikamana kwenye mafuta mule. Sasa zinaingiaje na zinatoka wapi hizi persistent organic pollutants? Mojawapo ya njia kubwa ambayo inaleta hizi organic pollutants kwanza ni viwanda, sumu zinazotoka kwenye viwanda. Ule moshi unaotoka kwenye viwanda ukienda juu unaenda kwenye mawingu. Ukienda kwenye mawingu, mvua inavyoshuka, mvua inashuka na hizi sumu, kwa sababu kumbuka, they are not water soluble, haziyeyuki kwenye maji. Kwa hiyo maji haiwezi kuzibadilisha. Zinavyoshuka hizi zinaweza zikaingia kwenye chanzo cha maji, ziwa, mto, zikaliwa na samaki, wewe ukaja kumla yule samaki, au zikasafiri kwenye hayo maji, ukaja kufungua maji kwenye bomba yako yana hizi pollutants. Haya maji yakaenda kulisha mmea. Kumbuka zipo katika mfumo ambao yani ni ngumu sana kuzivunja. Kwa hata zikiwa kwenye ardhi, mti ukiota kwenye hiyo ardhi zitaingia kwenye hicho chakula. Unapokula hicho chakula unazipata. Ng'ombe akienda kula majani ambayo yana hizo sumu ambazo zimetoka kwenye mvua unazipata na wewe pia vile vile. Na watu wengine wakubwa ambao wanaongeza organic pollutants ni wakulima.
hasa hasa wa mboga mboga na matunda, kwa sababu pesticides, yani madawa ya kuua vijidudu, DDT ni mojawapo ya madawa famous sana ya kuua vijidudu na ni mojawapo ya POP moja mbaya sana. Kwa hiyo mtu anavolima amepuliza madawa kwenye matunda, kwenye mboga mboga, zinaingia hizo, zikiingia mwilini mwao kuzitoa ni ngumu sana, ngumu sana. Na ndio maana mtu anataka kupunguza mwili alafu akafanya diet, labda akafanya diet anakunywa maji tu, au mwingine amefanya juice diet akapungua kwa kasi sana. Akipungua kwa kasi, maana yake zile toxins, zile sumu ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye mafuta, kwa sababu ukipungua si unaondoa mafuta, zile sumu ambazo zimehifadhiwa kwenye mafuta zinamwagwa kwenye mwili kwa haraka sana, unaenda kuaffect mambo mengine kwenye mwili. Unakuta mtu amepungua, lakini ukimwangalia muona kama vile amedhoofika. Mimi nakumbuka nilipokuwa chuo bwana, kuna likizo moja ya chuo nikasema isee, mimi nataka kupungua. Kwa hiyo nikajitengenezea mwenyewe diet yangu. Yaani hata sijui ilikuwaje, nikaifikiria ile diet. Nikaamua asubuhi nakula machungwa asubuhi. Why machungwa? Leo nawaza why machungwa sijui. Asubuhi nakula machungwa. Si chochote, nakula tu chungwa. Ikifika mchana naenda pale kwenye kibanda cha chips, alafu wananiuzia cabbage. Nakumbuka kabisa nilikuwa nanunua shilingi 200. Zile cabbage ambazo zinatupiwa kwenye mboga, nazinunua zile kwa shilingi 200 nakula. Alafu usiku nakula kawali kadogo. Kwa nikafanya hivyo kwa muda wa miezi miwili. Nikapungua kilo 15. Nipo kwenye likizo. Nilivyorudi chuo, kila anayekutana naye ananiangalia, anashtuka. Mimi akishtuka na smile, maki nasubiri aniambie isi umepungua, umependeza. Yaani kila mtu ananiambia, Enos, vipi ulikuwa unaumwa? Nikasema watu vipi? Na maana mimi nikipungua sipendezi au vipi? Lakini sasa hivi nimeelewa. Sasa hivi nimeelewa. Kwa sababu zile toxins zilikuwa released kwenye mwili, alafu hazijaondolewa zile toxins zimebaki kwenye mwili, zikaanza kuharibu seli kwenye mwili. Toxins zikiwa released kwenye mwili, uzee unakuja kwa kasi mno. Kuna baadhi ya mifumo kwenye mwili haitaweza kufanya kazi vizuri kwa sababu toxins zimemwagwa kwenye mwili. Lakini ukizitoa hizo toxins utakuwa vizuri sana. Kwa hiyo mojawapo ya kitu kikubwa sana ndugu zangu leo ambacho kina affect afya zetu na tunahitaji kukiangalia kwa umakini sana ni toxins. Kwa hivi vitu vitatu nimeviongelea: lack of nutrition, namba 2 nimeongelea infections, magonjwa, namba 3 nimeongelea toxins. Vitu vitatu ambavyo vina affect seli, na seli yako ya mwili ikishakuwa affected, afya yako yote kwa ujumla inakuwa affected. Na bahati mbaya, very few people they've ever experienced their body at optimum health. Yani watu wachache mno ambao wamewahi kuuona mwili wao ukiwa kwenye ile afya ya juu kabisa, wachache mno duniani. Yaani wewe unanisikiliza unaweza ukajiona uko fiti, kumbe bado hauko fiti. Umeshawahi kununua simu mpya afu ukagundua ese, hivi kumbe ile simu yangu ya zamani kumbe nilikuwa ninateseka. Umeshawahi kupanda gari kali alafu ukagundua ese, hivi kumbe ile gari yangu ile kumbe ile inarusharusha, wewe ulikuwa huoni kama inarusharusha, alafu sasa hivi ndio unagundua inarusharusha kwa sababu ume experience kitu tofauti. Sasa tufanye nini ili tuweze kukimbia hizi challenges? Tufanyeje ili tuweze kukimbia hizi challenge? Tufanyeje tuondokane na matoxins? Tufanyeje? Number 1, inabidi uhame hapa duniani uende kwenye dunia mpya. Inabidi uende dunia mpya ambayo haina toxins. Number 2, baki hapa hapa duniani ila usaidie mwili wako zaidi. Usaidie mwili wako zaidi kwa sababu mwili wako ndani tayari una mifumo ambayo ina uwezo wa kutoa hizi toxins. Mwili wako ndani tayari ina kinga ambayo inaweza ikapigana na magonjwa. Mwili wako ndani tayari una uwezo wa kunyonya virutubisho, lakini huu uwezo umeshuka. Chanzo cha kwanza kikubwa ni lishe. Lishe yetu ni mbovu mno. Kwa ili tuweze kuusaidia mwili wetu kuondoa ama kupunguza athari za hizi changamoto zote, ili baadaye tuweze kuwa vizuri zaidi, inabidi tuangalie namna gani tunaweza tukala vizuri zaidi. Nini tufanye ili sahani zetu zikamilike? Nini tufanye ili kila siku unapokula huwe unaenda kuusaidia mwili wako badala ya kuumiza? Na unajua, ingawa hii ndo tunachoshauriwa sahani yetu iwe hivi, lakini kiukweli mara nyingi sana tunakula vitu vibaya, na wanasema garbage in garbage out, lakini katika mwili wako garbage in garbage remains in, hazitoki kwa sababu ni sumu umeziingiza humo ndani, zinabakia. Kwa wala usiseme garbage in nitazitoa, control vitu ambavyo unakula. Hivi ndio tunavyotakiwa kula. Sahani kama hii inaonekana hapo kulia, lakini kiukweli wengi tunakulaga hivi.
Hii ni sahani jamani ya mtu, tamu kweli kweli hiyo. Ila ndio hivyo tena, ukila hivyo lazima hapo umeingiza ma toxins mengi sana mwilini. Hivi ndo namna ambavyo tunakula. Sasa ukiangalia hii sahani ya kushoto na ya kulia ni vitu ambavyo haviendani kabisa kabisa. So hebu jiulize wewe unakulaje leo? Ndo namna ambavyo tunakula, na mimi najua hivi vitu ni vitamu kweli kweli. Kwa hiyo ukiangalia kwa uhalisia hatuna uwezo tena wa kuweza kula vizuri ili tuweze kuulisha mwili wetu vizuri, na ndo maana watu wengi afya zao zinaendelea kuporomoka. Hivi ndo namna tunavyokula. Hii ni mikono ambayo mimi naifahamu hii mikono yote, maana na kwangu upo hapo. Ndo namna ambavyo tunakula. So kama tunakula namna hiyo tofauti na miili yetu inavyohitaji, hivi tunatarajia nini? Ndio maana naamini 99% ya ambao tupo hapa hatujawahi kuexperience mwili wetu ukiwa kwenye optimum health. Yaani haujui kwamba hivi wewe mwili wako ukiwa vizuri unakuwaje, bado hujajua. Sasa tutawezaje kuepukana na hii changamoto? Tutawezaje kuishinda? Tutawezaje kutokana na uhalisia? Tufanye nini ili mwili wetu tusiunyime? JAMA ambayo ni Journal of American Medical Association imeshauri watu wengi sana, wengi sana hawana uwezo wa kuupa mwili wao vitamin zote wanazohitaji kwa chakula peke yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa watu kutumia supplements, virutubisho, kwa maana ya kwamba ni muhimu sana kujazilizia, kwa sababu kiukweli mwili wetu hauna uwezo wa kupata kila ambacho unahitaji kwa kupitia chakula tunachokula kila siku. Tunahitaji kutumia supplements. Unajua, unaweza kukutana na mtu akwambia, ah, bwana Enos, mimi niko Tanzania, machungwa yapo hapa, matunda yapo hapa. Uko sahihi kabisa, ila machungwa unayokula, matunda unayokula usiache, ila hayawezi kukupa kiwango cha vitamin unazohitaji. Hautaweza kuupa mwili wako omega 3 inayotokana na samaki, mwili kiwango unachohitaji ili ubongo ufanye kazi vizuri, moyo wako ufanye kazi vizuri, cholesterol mbaya hautaweza kwa kupitia chakula. Yaani ni vigumu kupindukia. Ndio maana hata tunajua tunaogopa kusema haiwezekani, kwa hiyo tunasema ni vigumu kupindukia, lakini kiukweli nikisema niongele uhalisia, haiwezekani, kwa sababu mwili wako kila siku unazalisha 100 million cells, cells mpya milioni 100. Maana yake leo ni kila vizuri, kesho ni kila vibaya, kesho kutwa ni kila vibaya, kesho kutwa ni kila vizuri, bado ndani ya wiki, ndani ya mwaka, ndani ya mwezi najikuta mwili wangu seli mbovu ziko nyingi, mifumo inashindwa kufanya kazi. Kwa kusupplement inakuwa ni muhimu mno. Na speaking of supplementation, mimi nafurahi sana ya kwamba leo tuko hapa sio kutishana kuongelea matatizo, tupo hapa kupeana pia suluhisho, suluhisho ambalo limetumika kwa zaidi ya miaka 41 tunavyoongea sasa hivi. Tunataka tuonyeshe namna gani unaweza ukatumia virutubisho ambavyo vinaenda kujazilizia yale magepu kwenye mwili wako, virutubisho ambavyo vitasaidia kuimarisha kinga yako, virutubisho ambavyo vitasaidia kwenye kuondoa hizi takamwili, kuondoa hizi toxins ili afya yako iwe vizuri. I'm telling you, utakapoanza kutumia hizi products ambazo zinakuja kutoka kwenye kampuni ya Forever Living Products ambao tunafahamika pia kama The Aloe Vera Company, na leo tutaongelea sana kwa nini tunaitwa The Aloe Vera Company. You know, utakapoanza kutumia hizi products ni kama vile yule mtu ambaye alikuwa anatumia gari bovu, afu siku atakapoingia kwenye brand new car atashangaa, isee, hivi kumbe mimi nilikuwa nasema barabara ya kwenda nyumbani na mashimo, kumbe issue ni gari. Yaani utakapoanza kutumia hizi products utaona tofauti kubwa sana kwenye mwili wako, namna unavyojisikia, energy level yako itaongezeka sana. So Forever Living Products wao wanatengeneza bidhaa za aina nyingi mno, nyingi sana, ambazo sasa zinatokana na mmea wa aloe vera. Lakini leo tutaongelea kipengele kimoja tu cha bidhaa zetu ambacho ni hichi kipengele cha kwanza, vinywaji vya aloe vera. Kwa sababu ukiongelea Forever alafu usipoongelea aloe vera, yani utakuwa unafanya kosa kubwa kubwa kupita kiasi. Sasa kwa nini Forever wao wameamua kujihusisha na mmea wa aloe vera? Kwa sababu aloe vera tayari imeshatumika maelfu na maelfu ya miaka, ni kitu cha uhakika na ni mmea wa maajabu. Wa maajabu kwa sababu una manufaa mengi sana. Tutakapoanza kuongelea manufaa ya aloe vera tu peke yake, utaona namna gani inasaidia kwenye lishe, utaona namna gani inasaidia kwenye kinga, kwa hiyo inasaidia seli zisipate maambukizi, utaona namna gani pia inasaidia kwenye kusafisha mwili, kutoa toxins. Kwa yale maeneo matatu ambayo nimeongelea leo, yote yanaguswa kwa kupitia tu aloe vera. Na sisi katika vinywaji vyetu vya aloe vera, kinywaji chetu kimama uti wa mgongo ni hichi kinaitwa aloe vera gel. Na najua kuna ambao mpo hapa mmeshawahi kuiona, wengine mmeshawahi kuinywa. Baadaye tutasikia shuhuda za watu ambao wametumia hizi products zetu. Forever wameamua kila kitu kinachohusisha kutengeneza hii bidhaa wafanye wenyewe, mashamba ya kwao wenyewe, wanalima, wanavuna mpaka kuitengeneza. Kwa tunasema tuko vertically integrated, tuna control kila kitu. Tuna mashamba makubwa sana, zaidi ya eka 7,000 na kitu huko, makubwa kweli kweli. Na kwa sababu kuna aina nyingi za aloe vera, Forever wameamua kutumia ile aina ambayo ndio bora zaidi, Barbadensis Miller. Katika aina zote hiyo ndio number one, na ukulima wote unafanyika kiasili. Imagine hata kutoa magugu wanatumia mbuzi. Kwa hiyo you can imagine kama una eka 7,500 una mbuzi wangapi? Naamini Forever pia wanaongoza kwa kumiliki mbuzi duniani, wengi mno, alafu wanavuna kwa mkono ili kuhakikisha wanatoa lile jani ambalo tu limekomaa vizuri, kwa sababu wanataka kuhakikisha unapata aloe vera ya kiwango cha juu kabisa. Na hili neno hili stabilization liliigharimu Forever pesa nyingi sana, na ukienda mahali popote duniani ni vigumu mno kukuta aloe vera gel imeandikwa stabilized. Ilibidi wanunue utafiti ambao umefanywa na madaktari kwa miaka 25, namna gani unaweza ukaidhibiti aloe vera, ukaizuia aloe vera isiharibike, ibakie katika ubora wake ule ule bila kuichemsha na bila kuweka kemikali aina yoyote ile, bila kuichemsha, bila kuweka kemikali aina yoyote ile. Maana yake ukinywa hii juisi yetu ya aloe vera ni sawasawa na umeenda shambani ukakata jani la aloe vera, ukamenya yale maganda ya nje, sababu yale ndo machungu mno, afu hayana manufaa kwenye mwili, alafu ukaula ule uteute pale pale, ndo manufaa ambayo unayapata. Mpaka hichi kichupa hichi kinachotumika sio cha kawaida, kimewekwa matabaka kadhaa kuhakikisha jua halipiti kiurahisi, joto haliendi kuiharibu ile aloe vera mule ndani, na ndio maana tumepata uthibitisho wa kimataifa haraka sana kwenye ubora wa hii bidhaa yetu. So wanaitengeneza kwa umakini sana na wakahakikisha humo ndani humo inajaa kwanza aloe vera. Kwa hii hichi kidumu hichi asilimia 97, 97% ni aloe vera, pure aloe vera. Alafu pia wameweka natural preservatives, yani vitu vinavyozuia isiharibike vya kiasilia. Kuna matunda mountain berries, aina ya berries zipo huko milimani, wameziweka hapo kuhakikisha hii aloe vera inabakia kuwa vizuri. Kwa ukiwa unakunywa hii juisi ya aloe vera, yani nataka utambue ni zaidi ya vile ambavyo unaiona kwa haraka haraka. Kwa humu ndani hii aloe vera gel ukinywa, kwanza imejaa vile virutubisho ambavyo hutavipata kiurahisi. Mara nyingi watu tunakula wanga, mara nyingi watu tunakula protini. Wapi unapata madini? Wapi unapata vitamin? Ulaji wa mboga mboga na matunda umepungua sana, hasa hasa mboga mboga, na mboga mboga ndo zimejaa minerals. Madini ni muhimu mno. Watu wengi sana wanafahamu umuhimu wa vitamin kwamba zinaongeza kinga na nini. Wengi hawafahamu umuhimu wa madini, lakini kitu kimoja watu wengi hawajui ni kwamba vitamin kwenye mwili hazifanyi kazi kama mwili wako una upungufu wa madini. Kwa madini yasipokuwepo ni sawa na mtu ambaye hana madini na hana vitamin. Yaani bora uwe na madini hauna vitamin kulikoni uwe hauna madini, maana unakuwa kama vile hauna vyote. Ukiangalia hapa kuna madini ya zinc. Wanaume wenzangu ambao mpo hapa, chonde chonde, tumia aloe vera gel. Kwa sababu tu ya hili neno zinc, usikose aloe vera gel. Kwa wale ambao tunataka kuondoa free radicals, selenium ni mojawapo ya madini ambayo yanasaidia sana kuondoa free radicals. Kwa wale ambao wanataka kucontrol vizuri kiwango cha sukari mwilini, chromium inasaidia. Unataka damu yako iwe ya kutosha, madini ya chuma. Unataka mifupa iwe imara, calcium iko pale. Kwa hiyo haya madini yapo pale yanaenda kugusa maeneo muhimu sana. Lakini pia aloe vera gel imejaa vitamins. Vitamin B zinasaidia mambo mengi sana, zinasaidia nguvu. Vitamin B pia vile vile zinasaidia kwenye kufanya detox. Ukishasikia detoxification, naomba ukumbuke zile toxins, zile pollutants zile ambazo umezikula kwenye vyakula, umezivuta kwenye hewa bila hata wewe kufahamu, maskini. Kuna mtu analima yuko Marekani, yuko anatumia madawa mabaya, vitu vimeingia kwenye maji, mawingu mpaka vimekufikia wewe. Vimewekwa humu ndani, vipo ndani ya hii aloe vera gel. Aloe vera gel ndani ina vitamin C. Vitamin C najua sasa hivi kila mtu anaijua baada ya corona. Ina vitamin E. Hizi zote ni strong antioxidants. Zipo pale, folic acid ipo humu ndani. Maana yake mtu ambaye anahitaji damu yake iwe ya kutosha anahitaji hii aloe vera gel. Kwa ukiangalia aloe vera gel, yani hichi kidumu tu peke yake ni kama vile kinaenda kumaliza mambo yote.
Hichi kidumu peke yake moja kwa moja kinaenda kukusaidia kwenye kuupa mwili wako lishe ambayo imekamilika. Hapo hapo pia ina vitamin ambazo zinaenda kusaidia kuboresha kinga. Hapo hapo pia kuna madini na aloe vera yenyewe kiuasilia ina uwezo mkubwa sana wa kuondoa sumu mwilini. Imekamilika. Yaani ukinywa moja tu, yaani ukishindwa kutumia vitu vyetu vingi kwenye Forever, at least kunywa hii moja. Humu ndani pia vile vile imewekwa amino acids. Amino acids ni chembechembe za mwisho zile za protini. Protini ni muhimu sana, zinasaidia kwenye ujengaji wa misuli. Misuli ni muhimu mno mwilini mwako. Vyote hivi vimewekwa ndani ya aloe vera gel. Kwa aloe vera gel moja kwa moja inaenda kusaidia mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula kwa kiasi kikubwa sana. Na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ndo mfumo ambao unaenda kudhibiti ama unaenda kuhusiana na kugusa karibu mifumo mingine yote. Kwa nini tunasema hivyo? Unajua 70% ya kinga ya mwili ipo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. 70%. Ndio maana wanasema gut is essential to overall health. Yaani huu mfumo wako wa mmeng'enyo kuanzia kwenye tumbo hapa mpaka chakula kinapotoka ni muhimu kupita kiasi kwenye afya yako yote kwa ujumla. Ili vitu vinyonywe vizuri vinanyonyewa hapo. Mood yako, ukiona unakasirika sana, mimi na stress huku na stress huku na stress huku, unaweza ukadhania tatizo ni hizo matatizo. Hapana, mfumo wako uko vizuri. Gut health yako 90% ya serotonin. Serotonin ndo hormone ambayo inasaidia kucontrol mood yako. Karibu nusu ya mfumo wa fahamu, nervous system, nerves zinapita hapo kwenye mfumo wa mmeng'enyo. Kwa hiyo ukiuboresha mfumo wa mmeng'enyo, umeshaboresha afya yako yote kwa ujumla. Na aloe vera gel sehemu ya kwanza ambayo inakusaidia ni kuboresha mfumo wa mmeng'enyo. Ndio maana ukianza kutumia aloe vera gel utajikuta energy inaongezeka, virutubisho unavyokula vinanyonywa vizuri zaidi. Tafiti zinaonyesha vitamin C, vitamin E zinanyonywa mara 3 mpaka mara 2 zaidi kama mtu anatumia aloe vera. Kuna watu ambao walikuwa na changamoto ya kupata choo, wametumia aloe vera gel, changamoto imeondoka, kinga ya mwili inakaa vizuri. Lakini pia ukianza kunywa aloe vera gel utaona namna gani ngozi yako inaanza kung'aa. Kwa sababu gani ngozi yako inaanza kung'aa? Ina detox, inalisha ngozi yako pia vile vile. Lakini pia aloe vera kwa sababu ni strong antioxidant, inapunguza kasi ya uzee, yani inagusa kila eneo ambao ni muhimu katika mwili wako. Kwa hiyo ukinywa aloe vera gel tu umeshasaidia mwili wako katika kiasi kikubwa kupita kiasi. Sasa kutokana na hii aloe vera gel kuwa ya asili, haijachanganywa na chochote kile, Forever wametengeneza juice nyingine ambazo zimeongezewa matunda kufanya iwe tamu zaidi. Kuna aloe berry nectar and then kuna hii aloe bits and peaches. Hii bits and peaches hii ni tamu sana. Kwa mara nyingi waga tunasema ni ya watoto na ina vitamin C kwa kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo ukitaka kuongeza hamu ya kula, hii ndio the best one. Bado ina aloe vera kwa kiasi kikubwa sana. Almost 90% aloe vera ipo humu ndani. Aloe vera gel 97, hii 90, kwa bado unapata benefits za aloe vera, lakini imeongezwa pia matunda ya peaches kwa watoto wanaipenda, ni tamu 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 sana. Sasa ukiangalia hizi drinks tu za aloe vera, ukinywa tu hizo kwa kweli umeshagusa kila eneo muhimu katika afya yako. Lakini pia vile vile kuna vinywaji vingine Forever imetengeneza. Unajua why tunaongelea vinywaji? Kwanza nimegundua ni rahisi sana kutumia vinywaji kuliko hata vidonge. Kuna wengine vidonge wanaona bwana kutafuna najiona kama mgonjwa hivi, lakini kinywaji safi. Kipo hichi kinywaji kinaitwa Pomesteen Power. Pomesteen Power ni tamu kupita kiasi, yani kupita kiasi. Kwa wale ambao ampendi ladha ya aloe vera gel, hebu changanya na hii Pomesteen Power. I'm telling you, yani utamu ule una enjoy, yani unakunywa sha huku unaangalia movie. Sasa Pomesteen Power ina mchanganyiko wa matunda ya adimu sana yamechanganywa humo ndani, matunda ambayo yana benefits nyingi sana. Zimewekwa berries humo ndani. Berries ni muhimu mno, zinasaidia kuondoa acid mbaya. Watu ambao wanakula sana nyama za mbuzi waga wanapata tatizo sana la gout, na ili kudili na hilo tatizo unahitaji sana kutumia matunda berries. Kwa hiyo hii kwa sababu ina blueberries, ina raspberries, ina blackberries humo ndani, definitely inakusaidia huko. Kuna matunda mengine yamewekwa humo ambayo kwa pamoja inafanya hii Pomesteen Power iwe a strong antioxidant. Nikisema neno antioxidant, I hope unakumbuka free radicals. I hope unakumbuka namna gani antioxidant ni kitu kinachoingia mwilini ambacho kimekamilika na zaidi kiasi kwamba kinaweza kikampa free radical ukamilifu ili free radical isiende kumuumiza seli nzuri. Humu ndani ya Pomesteen Power Zimewekwa mbegu, unga wa mbegu wa zabibu zimewekwa humo. Unga wa mbegu wa zabibu unasaidia mambo mengi mno, inasaidia kwenye afya ya ini. Ini ndo ambayo linafanya kazi kubwa ya kuondoa toxins, maana yake inasaidia pia kuondoa oxidative damage. Oxidative damage ni ile athari zinatokana na zile free radicals, zote unazipata kwenye hii grapeseed. Ni anti-cancer. Kwa nini anti-cancer? Kwa sababu inasaidia nini? Kuondoa free radicals. Kitu chochote ambacho ni antioxidant kinakuwa straight ni anti-cancer, straight ni anti-inflammatory, straight inasaidia pia kuwa ni a good anti-aging. Kwa sababu ya grapeseed inasaidia hizo, lakini pia humu ndani wameweka mangosteen. Mangosteen ni tunda very very special, inaitwa I think queen of fruits, very special fruit ambayo inagusa mambo mengi mno. Kwa ambao wanatamani ku lose weight, hii mangosteen pia inasaidia sana kwenye kumrahisishia mtu safari yake ya kutaka kupunguza uzito, lakini inasaidia ngozi yako iwe vizuri, kinga, na ni antioxidant kubwa sana. Kwa hiyo ukisikia tu neno antioxidant, I hope you remember namna gani seli zako zinahitaji antioxidant. Kwa mamanga, pomegranate lipo humo ndani. Greece wanasema hili ni tunda ambalo linaonyesha fertility, yani mambo ya uzazi. Kwa Pomesteen Power is a very good product kwenye kusaidia afya ya uzazi. Pomegranate lina manufaa mengi mengi kupita kiasi humo ndani, linagusa mambo mengi sana ikiwemo mfumo wa uzazi. Wanaume pia inatusaidia sana kuondoa erectile dysfunction, yani kushindwa kusimama vizuri, inatusaidia. Pomegranate pia vile vile ina manufaa makubwa mno mno kwenye kumsaidia mtu kwenye ujauzito. Pomegranate inasaidia kwenye kinga. Pomegranate inasaidia kwenye mmeng'enyo wako wa chakula, inasaidia kwenye afya ya kinywa, ngozi iwe vizuri, na inasaidia pia kupunguza kasi ya uzee. Vyote hivyo vimechanganywa humu ndani ya hii Pomesteen Power. Kwa hiyo ni product ambayo iko very very powerful, na hapo nimechukua tu baadhi ya matunda kuyaongelea kwenye hii Pomesteen Power, lakini I can tell you ina benefits nyingi kupita kiasi. Yaani ukisema uziweke tu kwa haraka haraka, kwanza inasaidia kinga, lakini pia vile vile inasaidia kuondoa stress za aina zote. Unajua chochote kile ambacho kinasaidia mmeng'enyo wa chakula, maana yake kinasaidia serotonin ambayo ndo hormone ina control stress inazalishwa vizuri. Lakini pia kwa wale ambao hawapendi caffeine, basi Pomesteen Power inakupa energy inayotokana na yale matunda ambayo unaipata hiyo energy bila kuhitaji caffeine. Muhimu sana kwa wanaotafuta kurekebisha mifumo ya uzazi, inasaidia sana uzazi kwa mwanamke, kwa mwanaume, kwa watu wanaofanya mazoezi. Unaweza ukachukua Pomesteen alafu ukaichanganya na maji kwenye chupa yako ya maji ukawa unakunywa hii Pomesteen. Inakusaidia sana unapofanya mazoezi. Unajua unapofanya mazoezi mwili wako unazalisha acids ambazo inabidi ziondolewe. Pomesteen inasaidia. Unapofanya mazoezi mwili wako unatengeneza stress inayotokana na yale mazoezi. Effects za hiyo stress, Pomesteen Power inasaidia nini? Inasaidia kuziondoa. Sasa tumeona vitu ambavyo tunavihitaji viingie ndani ya mwili. Tumeongelea vinywaji vya aloe vera, aloe vera gel, Bits and Peaches, tumeongelea Pomesteen Power. Sasa hivi vitu vinavyoingia ndani ya mwili vinatakiwa vifike kwenye seli, vinatakiwa vifike kwenye seli. Sasa Forever wana hii product tamu sana, inaitwa Argi Plus. Product moja tamu sana. Na hii Argi Plus katika products za Forever ndo product ambayo imepata heshima kubwa kuliko products nyingine zozote zile. Kwa nini? Kwa sababu inafanya vitu ambavyo ni special sana. Imeitwa Argi Plus kwa sababu hili neno Argi linatokana na aina ya amino acids inaitwa L-arginine. L-arginine, usihofu haya maneno. L-arginine ikiingia ndani ya mwili inaenda kubadilika kuwa gesi inaitwa nitric oxide, ambayo nitric oxide inapanua mishipa ya damu ili damu yako iweze kupita vizuri. Sasa kitu chochote ambacho kinafanya damu ipite vizuri, maana yake kinaenda kuusaidia mfumo mzima wa mzunguko wa damu. Ukishaboresha mfumo wa mzunguko wa damu, na damu ndio inayosafirisha chakula, maana yake vile vyakula vyote ambavyo umekula, vile virutubisho umevipata kwenye aloe vera, vile virutubisho umevipata kwenye Pomesteen Power, vyote vimeingia sasa kwenye mzunguko wa damu, vinakutana na damu iko tayari kusafiri. Kwa sababu ukiviingiza alafu havisafirishwi vizuri, bado utakuwa hujakamilisha vizuri afya ambayo imefika ile optimum. Kwa hiyo Argi Plus inasaidia kusafirisha virutubisho vifike vizuri kwenye kila seli.
Na kwa sababu inasaidia virutubisho vifike kwenye kila seli, inasaidia mzunguko wa damu moja kwa moja, inasaidia mfumo wa uzazi. Wanaume wananunua sana Argi Plus kwa sababu sisi wanaume ili mambo yetu yaende vizuri tunahitaji damu iende kule vizuri sana. Kwa hiyo Argi Plus inasaidia kufikisha huko damu vizuri, lakini pia Argi Plus inasaidia sana kuupa nguvu mfumo wa kinga. Argi Plus pia vile vile inasaidia sana kwenye mfumo wa skeleton, yani kwenye utengenezaji wa mifupa, lakini pia afya ya viungio. Unajua huku kwenye joints huku kuna vitu vingi sana. Kwenye joints kuna zile tendons. Tendons ni kama tuseme ndo mpira ambao unaishikilia ile joints. Afya yake iwe vizuri, Argi Plus ina vitamin C huko ambazo zinasaidia kutengeneza, lakini pia vile vile ili mifupa yako iweze kuwa imara unahitaji nutrients ambazo zinaenda kupeleka kutengeneza strong skeleton. Lakini pia Argi Plus inasaidia sana sana kwenye seli ziweze kuwasiliana vizuri. Kwa ni product ambayo ukianza kuitumia, yani unaanza tu kujisikia tofauti tofauti. Na kwa watu ambao wanafanya mazoezi, mimi nafurahi sasa hivi tuna timu za mpira kubwa. Tuna Azam wanatumia Argi Plus, Simba Sports Club wanatumia Argi Plus, yani wateja wetu wa Argi Plus, kwa sababu watu ambao wanafanya mazoezi makubwa magumu ambayo yanausurubisha mwili, yani unaupa mwili tension, unahitaji kuincrease performance. Na ili uweze kuincrease performance yako vizuri, Argi Plus ina play part kubwa sana, kwa sababu ili performance iwe vizuri, misuli lazima iwe imara. Misuli iwe imara, lazima ifikishiwe chakula vizuri. Argi Plus inafikisha kule. Unapokuwa unafanya mazoezi, mwili wako unatengeneza lactic acid. Lactic acid ndo ambayo inaenda kupeleka misuli kuumwa. Kwa nini kufanya mazoezi unaumwa sana misuli? Kwa nini? Kuna acid imetengenezwa. Sasa ukinywa Argi Plus inaondoa ile lactic acid. Kwa hiyo inaondoa effect ambayo mtu unaipata kwenye mazoezi. Mtu yote ambaye anafanya mazoezi anajua neno linaitwa recovery. Recovery. Yaani baada ya kufanya mazoezi mwili wako unahitaji ku recover ili uweze kuendelea na mazoezi. Sasa Argi Plus inasaidia ku speed up ile process ya kufanya nini? Ya kufanya recovery. Na ndio maana inakuwa ni product muhimu sana kwa ajili ya kuongeza performance kwa mtu ambaye anafanya mazoezi. Lakini imeitwa Argi Plus kwa sababu hiyo plus wameweka mchanganyiko wa matunda. Unayaona hapa mengine, kuna berries zimewekwa hapa. Berries tumeziongelea wakati tunaongelea Pomesteen Power, zina nguvu kubwa sana kama antioxidants, kwa zinasaidia sana sana, ni viondosha sumu vizuri mno, zinasaidia kwenye anti-aging. Hii mimi ni mojawapo ya product ambayo waga si miss. Nikitaka kunywa juice, yani ni enjoy, nitachukua hii, nitachukua maji yangu, nitaweka na ice kidogo, safi na kunywa. Nikitaka kuenjoy aloe vera gel au nikitaka kutengeneza, kuna wakati waga natengeneza mchanganyiko wangu na aloe vera gel, nachukua aloe vera gel alafu naweka na Pomesteen Power, alafu naweka na aji na maji hapo, natingisha, nachomoka zangu. Yaani ukinywa hiyo, yani najua humo ndani mwili wangu unachekelea, cells zinachekelea. Kwanza kitu ni kitamu, lakini hapo hapo pia vile vile nimeulisha mwili wangu vizuri. Sasa so far tumeongelea jinsi gani hivi vinywaji vinasaidia system zako za mwili zifanye kazi vizuri. Na unajua tunahitaji kula vizuri, sio kwamba ili tusife. Kufa lazima tutakufa tu, lakini tunataka wakati uko hai uishi optimally, wakati upo hai uishi yani in the best way possible. Sasa wakati umeweka afya yako vizuri, kuna vitu vichache vya ziada ambavyo uwe navyo vikufanya uenjoy vizuri. Usitake kuwa unakula vizuri alafu unaenda kununua chai ambayo haieleweki, unakunywa unaingiza masumu tena mwilini. Forever amekutengenezea hii herbal tea. Hii herbal tea yetu ina mchanganyiko wa vitu vingi vizuri. Alafu ukitaka kuenjoy, tafadhali usichukue herbal tea alafu unaiweka sukari. Hapana. Unavyoweka sukari unaanza kuingiza vitu mwilini ambavyo havifai. Hebu changanya hii herbal tea yetu hii, ichanganye na asali ya Forever. Hata asali pia usichukue tu asali yoyote. Asali nyingine zimechanganywa na sukari guru humu ndani. Hebu chukua hii bee honey ya Forever, alafu changanya na hii herbal tea. Hii herbal tea yetu si mchezo ndugu yangu. Ina mchanganyiko wa majani majani na herbs nyingi mno. Alafu mimi naipenda kwa sababu ni zero calories. Kunywa unavyotaka wewe. Zero fats, zero carbohydrates. Kwa wale ambao wanataka ku lose weight, this is the best. Ina lots and lots of ingredients. Imewekwa tangawizi. Tangawizi hata sitaki kuiongelea, najua tumeila sana mwezi wa 3, wa 4, wa 5. Imewekwa chamomile. Chamomile is very good, inasaidia kichwa kina relax. Kwa umetoka kwenye kazi zako busy, umechoka, hebu pata hii kikombe moja.
Kuna watu ambao wana matatizo ya kushindwa kulala vizuri, ukianza kunywa hii herbal tea utajikuta unalala vizuri vizuri mno. Wamechukua blackberry ni kwa Kiswahili nafikiri ni furusadi. Wamechukua yale majani yake wakayasaga wakaweka mule ndani. Yale majani yanasaidia kupambana na free radicals. Free radicals tunazikumbuka. Yale majani yanasaidia kuondoa vidonda vya tumbo. Yale majani yanasaidia vimbe kwenye tumbo, yanasaidia kwenye mtu ambaye ana tumbo lina hara. Kwa hiyo unakunywa herbal tea, yani inaitwa herbal tea kwa sababu vitu vimewekwa humo ndani vizuri mno. Imewekwa cinnamon humo ndani. Cinnamon ina ma benefits kibao. Imewekwa cloves, cloves nafikiri ni karafuu zimewekwa humo ndani. So imagine unakunywa chai imechanganywa hivi vitu vyote. Lazima utajisikia uko fresh vizuri. Kwa hiyo huku umepata ma aloe vera gels nakupa ma energy na nini, alafu unamalizia unakunywa chai yako vizuri. Yaani unakuwa una uwezo wa kupambana, una uwezo wa kuenjoy life yako, unakuwa very very active. Na kama utakuwa active then inabidi ulinde pia afya ya joints, yani viungo, mgongo, miguu, kwenye joints, magoti. Tuna hii product inaitwa Forever Freedom. Ina 90% aloe vera. Kwa bado hii ni product ina aloe vera kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia mle ndani imewekwa glucosamine na chondroitin. Hivi vitu viwili vinasaidia sana sana kwenye afya ya joints, yani kwenye viungio, kufanya ule uteute mwili uweze kuzalisha. Lakini ile cartilage ni ile sehemu laini ya kwenye mfupa ambayo inafanya mifupa isije ikakwanguana ikaumia. Alafu pia imewekwa MSM. MSM kirefu chake ni MSM. Kirefu chake hata mimi sikijui. Hata kama ukijui ina benefits nyingi nyingi kupita kiasi. So kwa pamoja ukiwa unakunywa Forever Freedom itahakikisha kwamba uko uzeeni, pengine wewe ni kijana sasa hivi unaona bwana Enos, mimi sihitaji kuhangaika na joints zangu, anza sasa hivi. Mimi mama yangu hii ilimsaidia sana. Ilifika wakati atembei vizuri, anafungwa bandage, lakini baadaye huko nakumbuka siku moja tulikuwa tumeenda kwenye trip moja, tuko Bagamoyo, namwangalia anacheza netball, anakimbia, mama mtu mzima. Lakini huyu mtu ilikuwa zamani akikaa kanisani kumuinua hivi, I mean, akitaka kuinuka inabidi mumsaidie ainuke. Forever Freedom ilimsaidia sana, na ina test fulani tofauti, na kama inateleza teleza hivi, alafu imewekwa pia na machungwa, ina vitamin C. Sababu vitamin C inasaidia sana MSM iweze kunyonywa vizuri kwenye mwili pia, kwa hiyo imewekwa humo ndani. Lakini pia vitamin C inasaidia mwili kwenye kutengeneza fiber, zile nyuzi nyuzi zile ambazo zote hizo zinahitajika ili afya ya joints zako ziweze kuwa vizuri. Kwa hiyo it's a drink ambayo kwa watu ambao wanafanya mazoezi, mimi nafanyaga mazoezi, nakimbia, na kuna wakati fulani nikaanza kusikia kama vile goti langu linaumauma kwa sababu nakimbia lakini uzito mkubwa, haujafanyiwa training za kukimbia, saa nyingine unakimbia kimakosa. Nikasema ngoja ninywe Forever Freedom. I say hii product inafanya kazi haraka sana. Yaani nilikunywa I think mara moja mara mbili, nikashangaa ile pain imeondoka. Kwa sasa hivi nimejiwekea karatiba. Kila baada ya mwezi nachukua Freedom moja nakunywa ili ku make sure kwamba joints zangu ziwe vizuri. Nataka na mimi nikifika miaka 105 natandika marathon, sitaki kuchelewa. So Forever Freedom wote tunahitaji, iweke sehemu ya lishe yako. Hata kama utakunywa moja baada ya miezi mitatu, hebu linda mgongo wako, linda afya ya joints zako. Hutaki baadaye huko una nguvu alafu unashindwa kutembea vizuri. Sasa kama tuna maguvu yote haya, what else tunahitaji? Tunahitaji sasa kitu cha kutuongezea an extra energy. Forever waliona kabisa isee kuna uhitaji wa kutengeneza energy drink kwa sababu huko nje kuna energy drink nyingi ambazo ni hatari kweli kweli, hatari sana. Tunatakiwa tumalize training yetu ndani ya dakika moja, lakini nitaomba niongeze dakika nyingine takriban kama 10 hivi. So tumetengenezewa hii energy drink ili ku make sure ya kwamba ukihitaji a boost of energy upate kitu ambacho ni kizuri. Na mimi ni mtumiaji mzuri sana wa hii energy drink Fab, ila energy drink nyingine zote nilikuwa sizitumii. Na mojawapo ya kitu ambacho nimekiexperience na nimepata feedback kutoka kwa watu wengi, watu wengi sana wakitumia energy drinks nyingine, atakunywa alafu atapata energy ya haraka, nguvu itaongezeka kweli, shop, itapanda haraka sana, alafu ile nguvu inakaa muda mfupi tu, alafu inashuka kwa haraka. Hiyo scenario hiyo inaitwa crushing. Sasa kwenye hii Fab there is no crushing, kwamba ukinywa Fab utapata nguvu, na nitaelezea hiyo nguvu inatoka wapi, lakini ile nguvu itakaa muda mrefu na inavyoisha inaisha taratibu. Ukipata crushing, kinachotokea mwili wako unapoteza energy haraka, na saa nyingine inashuka hata chini ya energy ambayo ilikuwepo kabla hujanywa hii energy drink yoyote ambayo umekunywa.
So ili uweze kuendelea kuwa na energy utajikuta unalazimika sasa kwenda kunywa energy drink nyingine, kwa utakunywa nyingi sana. Lakini Fab haina crushing. Lakini another good thing about Fab ni energy drink, lakini humo ndani imewekwa vitu vya asilia, ina aloe vera pia humo ndani. Kwa hiyo hii pia ni part of our aloe vera product. Usinywe Fab ili upate manufaa ya aloe vera, kwa sababu haina aloe vera kiasi kikubwa, lakini humo ndani imewekwa B vitamins ambazo zinasaidia kwenye energy. Kuna hii mimea tofauti tofauti imewekwa. Hii Shisandra inasaidia kwenye ladha, kuhakikisha kwamba inakuwa ina ladha fulani tofauti. Ndio maana ukinywa Fab, yani experience ni tofauti sana. Hii ginseng, mimi nitaomba wanaume wote leo kabla ya kulala, nenda ka Google benefits of ginseng. Ni muhimu sana ginseng kwa sisi wanaume ili tuweze kuendelea kuwa wanaume vizuri. Tunahitaji hii ginseng. Na pia Fab inanukia vizuri mno. Kama unataka kunywa Fab, ushauri wangu kwanza iweke kwenye fridge iwe ya baridi, alafu ukiifungua unaitingisha kidogo tu, alafu ukifungua isogeze pua karibu pale. Utasikia ule mvuke mvuke unapotoka ule. Mimi lazima waga ni smell ule mvuke ule. Kwanza na imagine zile pale nakuwa na inhale vitu vizuri vizuri kwenye mwili, alafu Fab ni tamu sana. Kwa unakunywa energy drink ambayo ni healthier, ni tamu. Na kitu gani kinafanya energy ambayo unaipata kwenye Fab iweze kukaa muda mrefu? Ni hichi kitu wameweka kinaitwa ADX7. ADX7 wamechukua mchanganyiko wa amino acids, vitamins, electrolytes ili ziweze kutengeneza energy ambayo inakaa muda mrefu. Kwa hiyo Forever Fab haitumii stimulants, no stimulants. Energy drink nyingi sana zina stimulants. Stimulants inakustimulate, alafu ile stimulation inaisha haraka, unahitaji stimulation nyingine. Forever Fab haikustimulate, yenyewe imewekwa adaptogens. Maana yake inafanya seli ziibebe ile energy, zina adapt kwenye ile energy. Na hizi adaptogens ni research zilifanyika kwa miaka kadhaa ili kuweza kukubalika na kuweza kujua namna ya kuweza kuzitumia. Na ndio maana mtu ukitumia Fab unapata lots of benefits, inasaidia sana kwenye control vitu vingi sana, stress yako itakuwa vizuri, hata akili inafanya kazi vizuri. Kwa ambao mpo busy mnapambana, ukiona unataka kwenda kufanya kitu cha maana, mimi hata kabla hii training nimepiga Fab yangu moja. Kwa hiyo hapo ukiniambia hata niendelee mpaka saa 6 nimo. Kwa nini? Na energy ambayo ni nzuri. Lakini pia najua huu mstari wa kwanza wanaume wengi tutakuwa tumeusoma hapa, libido. Kwa nini naongeza libido? Kwa sababu gani? Kwa sababu ina ile ginseng na haina kiwango kikubwa mpaka uongeze afu uchanganyikiwe, hapana. Lakini kitu chochote ambacho kinakusaidia kwenye mfumo wako mwanaume kitumie ili uweze kujilinda vizuri. Kwa Fab, it's an amazing drink, tunahitaji. Alafu pia ina calories ndogo sana, yani sijakutana na energy drink yoyote ile nyingine ambayo ina calories ndogo kama hii. Haijawekwa caffeine ambayo imetengenezwa kiwandani. Caffeine yake imetokana na hili tunda linaitwa guarana. Hili tunda linaitwa guarana ndio ambalo linatoa caffeine ya asili kabisa. Kwa hiyo ni tamu kweli kweli. So ukinywa Fab utaenjoy. I'm telling you, yani ukishaanza kunywa Fab hautataka kuonja energy drink nyingine tena, na ukionja energy drink nyingine yote utaona ni kama vile watu wanakutania. So it means mpaka sasa hivi tumeona namna gani Forever haitaki ukosee mahali popote. Yaani nataka kama unataka kuirekebisha afya yako, na tumesema mojawapo ya kitu ambacho kina affect afya zetu ni kuingiza vitu mwilini ambavyo sio sahihi. Ndio maana wamekupa mlolongo wa bidhaa ambazo ukitaka energy drink you use Fab. Kwa hiyo utaamka asubuhi, utaamua, unaamka asubuhi unachukua cocktail yako umetengeneza AG Plus, umeweka aloe vera gel, umeweka Pomesteen Power, umekunywa. Maana yake tayari umeshauandaa mwili wako vizuri. Kila mwezi labda unakunywa, au baada ya mwezi mmoja, miezi miwili unakunywa Freedom moja, unaimarisha afya yako ya joints. Unahakikisha ukosi AG Plus yako every day ili kila nutrient unayokula iweze kusafirishwa vizuri. Yaani unakuwa uko vizuri, unarudi nyumbani usiku umechoka. Unajua baada ya maji kinywaji kinachofuata kwa kunywa kwa wingi ni chai. Kwa hiyo unarudi umechoka, unapiga zako chai, au umeamka asubuhi unataka upate a natural energy, uondoe stress, unapata zako chai yako pale herbal tea, una enjoy. Umepambana, umepiga kazi, imefika usiku, alafu kazi hazijaisha, inabidi upambane, una project, una ripoti ya kuandika, unatandika Fab yako moja pale, unapata some good natural energy, siku yako inakuwa imeenda vizuri. So I love the way Forever, yani hawajaachia mahali, yani wameamua wasiharibu, wameamua ya kwamba kila eneo waweze kukusaidia uweze kupata access ya products ambazo ni very very high quality. Na again Fab ni kama sikosei ndo energy drink pekee ambayo imeorodheshwa katika anti-doping list. Anti-doping list ni watu ambao wanafanya mazoezi katika kiwango cha kiprofessional, professional athletes. Kuna vitu waga hawaruhusiwi kutumia. Kuna vitu ambavyo ukitumia maana yake umetumia extra chemicals ambazo zinakupa energy ambayo inafanya wewe hauruhusiwi, ni kinyume. So Fab ni one of them ambazo zimepitishwa. So definitely pengine wote hapa tutakuwa tunajiuliza hizi products ni nzuri kweli au Enos anapiga story? So mimi naomba nifungue nafasi kwa ambao mpo hapa, kama kuna mtu yeyote yupo hapa amewahi kutumia products zetu na ana any experience ambayo angependa kushare using our products, naomba unaweza ukanyosha mkono and then nitaku unmute ili uweze kushare na sisi hiyo experience. Okay. Naomba nikaribishe yeyote yule ambaye anaweza kuongeza kitu chochote kile extra kwenye nini ambacho umetumia na namna gani ambavyo umeona benefits kwa kupitia hizi products. So karibu sana, kama kuna yeyote yule anayetaka kushare, nyosha mkono and then nitaku unmute, utashare na sisi experience yako, vitu gani ambavyo umeweza kutumia, products gani ambayo umetumia na kipi ambacho ungependa kushare na sisi. Naona kuna mkono hapo kutoka kwa Neema Kiula, namkaribisha hapo Neema na ku unmute, naomba na wewe uji unmute huko ulipo. Karibu sana Neema.
Hello?
Karibu sana.
Unanisikia?
Yes, tunakusikia. Karibu sana, unaweza ukashare na sisi just one minute experience yako kwenye hizi products.
Oh.
Karibu sana.
Asante sana. Okay, nitashare experience mbili haraka haraka. Experience ya kwanza, mimi nilikuwa nina changamoto ya kutokupata choo. Na hii ni changamoto ambayo watu wengi sasa hivi wana experience, na mimi nilikuwa na kasa nyingine siku 7, siku 10 sipati choo. Nishaenda mpaka hospitali na daktari akanipa dawa, nikaa natumia, changamoto inapotea inarudi, na nilikuwa nimeshatumia mboga, majani na matunda yote ambayo unayajua yanasaidia kwenye changamoto ya mtu ambaye anakaa muda mrefu bila kupata choo, lakini changamoto hiyo haikuisha. So nilivyokutana na kampuni ya Forever Living nika introduce kwenye bidhaa mbili. Ya kwanza imeongelewa hapa, juice ya aloe vera gel, pamoja na bidhaa nyingine ambayo utakuja kuelewa siku nyingine inaitwa Fizz of Green. Lakini zimekuwa ni mchango mkubwa sana. Mimi sasa hivi haipiti siku moja sijapata choo. Sasa nyingine hata ndani ya siku moja sasa nikapata choo mara mbili kwa siku. So hiyo ni moja yangu ya kwanza ambayo solution ambayo nilipata ni hiyo juice aloe vera gel pamoja na hiyo supplement inaitwa Fina ambayo ni mchanganyiko wa mboga mboga za majani kwa wingi. Changamoto ya pili ilikuwa ni nilikuwa na allergy ya muda mrefu sana. Nakumbuka tangu niko darasa la 7 mpaka ninafika chuo mwaka wa pili wa tatu namaliza chuo, bado nilikuwa na hiyo changamoto ambayo nilikuwa siwezi kula vyakula ambavyo vimepikwa na ngano, chapati, keki, sambusa, maandazi. Ilikuwa nikila inawashwa sana, then nikijikuna ngozi inatoa unga, and then ngozi inaendelea kutoa unga, inaendelea kuwashwa mpaka nikijikuna ngozi inatoka. So you can imagine nilikuwa na ngozi gani kiasi kwamba nilikuwa siwezi nguo ambayo inaonyesha ngozi yangu ya mikononi wala miguuni. Nishatumia dawa nyingi sana, na ndio maana mimi sasa hivi si mpenzi sana wa dawa, kwa sababu nimetumia dawa nyingi sana katika maisha yangu. So nimetumia dawa nyingi sana za kupaka, kunywa, lakini kwa kweli sikupata solution wala changamoto yangu haikuisha until nikaanza kutumia supplements nyingine including juice ya aloe vera gel. Na mimi mpaka leo nafikiri tangu kuanzia mwaka 2014 mpaka leo, ikipita labda imepita wiki ndo nimekosa kutumia juice ya aloe vera gel. So maisha yangu yote tangu 2014 mpaka leo naweza nikakosa bidhaa nyingine yoyote, lakini siwezi kukosa bidhaa mbili, juice aloe vera gel pamoja na supplement ya Fizz of Green. Yeah, hizo ni changamoto mbili ambazo naweza nikasema nimefikiria kuzishare kwa haraka haraka.
Yeah. Wow. Thank you, thank you. Asante sana Neema, nashukuru sana sana na hongera kwa kuweza kuzishughulikia changamoto zako. Naona kuna mikono mingine mingi hapa mpaka nachanganyikiwa, sijui ni unmute nani. Let me unmute huyu mtu hapa anaitwa Derek. Derek, karibu sana na unmute. Karibu Derek, ushare na sisi experience yako kwa ufupi sana, kama umeshatumia product fulani. Karibu sana.
Yes, nafikiri mnanisikia?
Yes.
Yeah. Mimi nina testimony moja kwa sababu ni product pekee nikiwa kuitumia. Nilitumia ni Forever. Nina tatizo la meno mrefu sana na lilikuwa limenianza, ilikuwa ni mapema mwezi wa pili, yalikuwa yananiuma meno na nini, lakini baada ya kuwa nimefanya research ya products na meeting, kuanza kufanya zile study, na nikawa nimepata nafasi siku moja baada ya kuwa meno yamenisumbua sana, nilienda dukani kwa sababu niko huko sio rahisi kupata product kutoka kwa agent. Nikawa nimepata Forever, ni Bright Forever. Kabla sijainunua nilimpigia rafiki yangu ni 11, nikamwambia aisee, nimeona Forever, kuna Forever product hapa inaitwa Bright, iko sawa? Akaniambia ya, hiyo iko sawa sana. Sema sasa ndo kama hivyo uko mbali. Nikamwambia sasa mimi nafanya? Nikamwambia itumie itakusaidia. Kweli nikawa nimeenda nikapurchase nikaitumia, yani in a day, yani sijui kama mtu anaweza siku, yani kupiga mswaki mara moja, nilikuwa siwezi kula, lakini nilipiga mswaki mara moja, yani jino nilikuwa nahisi kama ganzi, nikawa niko sawa, maumivu hakuna, nalia jino hilo hilo, na hata ile muda wa kuling'oa nikawa si, yani ni kitu ambacho kilikuwa hivyo, na ndio moja ya vitu ambavyo vimenifanya still mpaka leo
Okay. Okay. Nice.
ninaamini kwamba Forever products nyingi ziko sawa sana kwangu. Mimi nafanya mazoezi, huwa nachagua sana vitu. Ya leo nimeshiriki meeting nyingi, lakini meeting ya leo naona kwangu mimi, yani kwa upande wangu mimi imekaa sawa sana. Yani nikaja jaribu kufikiria hiyo package ambayo labda inaweza kaingia kwenye friji, nikiwa na ningekuwa na uwezo yani wa kupurchase kila kitu, yani kila kitu ningenunua yani.
Karibu sana.
Kwa kweli kwangu mimi iko vizuri sana sana.
Karibu sana. Karibu sana, karibu sana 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 Derek, na endelea kuenjoy products, na kuna namna nyingi ya kuweza kuzipata products zetu, unaweza ukazipata kwa bei nzuri zaidi. Naomba nimkaribishe huyu mwingine hapa anaitwa Dickson Healthcare. Karibu ushare kwa ufupi sana testimony, najua tumeshapitiliza muda. Karibu sana Dickson. I'm trying to unmute you Dickson. Okay, karibu Dickson. Okay, maybe haiko ready. So naomba niende kwa mwingine hapa, Glory. Glory naye pia amenyosha mkono hapa, anataka kushare testimony yake. Karibu sana Glory, kushare na sisi brief hizi products zimeweza kukufanyia nini. Karibu sana Glory. Okay, karibu. Sasa hivi tutakusikia.
Hello?
Yep, karibu.
Yeah. Mimi ningependa kushare tu kidogo kwa ufupi ili nisichukue muda mrefu sana. Product ambayo ningependa kushare na nyinyi ni product ya aloe vera gel. So mimi nilikuwa na tatizo la constipation karibu miaka 13, na pia nilijaribu vitu vingi sana ikiwemo kwenda kwa madaktari, yani ma specialist wale sijui wa Japan, sijui wa nani nani. Yani ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua, kwa hiyo wazazi wangu walikuwa wanahangaika na mimi sana. Lakini nimekaa miaka yote hiyo, yani nilikuwa mimi choo changu, yani constipation yangu ilikuwa ni ile, yani ile critical, yani hali yangu ilikuwa sio nzuri, kwa sababu nilikuwa naweza nikakaa wiki, wiki mbili, wiki tatu, mpaka mwezi sometimes. Nakumbuka wakati niko chuo nilikuwa nakaga mpaka mwezi sometimes mtu hujaenda chooni. So you can imagine ile siku mtu ukienda chooni hali inakuwaje. So nikawa of course nilikuwa babangu anatumia aloe vera gel kwa sababu ya sukari, lakini mimi sikuwahi kufikiria kwamba labda nijaribu au vitu kama hivyo, kwa hiyo sikuwahi kutumia. Sasa wakati nilianza biashara, nakumbuka nilianza biashara mwaka 2018, so nilikuwa tu nauza bidhaa, nauza aloe vera gel yenyewe, lakini sikuwahi kuinywa mimi mwenyewe mpaka nimekuja kuinywa mwaka 2019, mwaka jana ndo nikaanza kunywa aloe vera gel. Na hapo ni kwa sababu nilikuwa nimetoka kujifungua, alafu nilikuwa sasa, unajua ukijifungua na operation alafu ukipata constipation, yani una yani sijui hata nielezeje, ambao mmejifungua kwa operation najua mtakuwa mnaelewa.
Kwa hiyo hali yangu ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo ikabidi nianze kutumia aloe vera gel kwa sababu nilikuwa naiogopa, nilikuwa nasema hii ni kitu ni chungu, siwezi kunywa. Ilibidi nitumie. Then nikatumia, nimetumia I think kama siku tatu hivi. Siku tatu, siku ya nne. Then hali ikabadilika. Mimi nilitumia tu aloe vera gel yenyewe kama yenyewe, lakini nilikuwa nakunywa yani glasi nzima, yani sikuwa na kipimo maalum. Kwa hiyo utakuta hata kwa wiki kidumu kimeshaisha, few days kidumu kinakuwa kimeisha. Kwa hiyo siku ya tatu ama ya nne nikaona naanza kupata choo, and then yani kupata yale maumivu kama niliyopata mara ya kwanza. Kwa hiyo nikasema inamaanisha hii aloe vera gel imenisaidia. Then nikawa naendelea kunywa, naendelea kunywa mpaka kesho mimi sijawahi kusikia kitu kinaitwa constipation wala kitu gani. Yani it is just miracle, kwa sababu imagine nimekaa na hiyo hali for 13 years.
Nice.
So you can imagine hali yangu ilikuwa mbaya kiasi gani.
Pole.
So mi aloe vera gel imenisaidia sana na ni kinywaji ambacho hakikosekani nyumbani kwangu.
Nice. Wow.
Yeah.
Pole na hongera, maana umeshatoka kwenye hilo janga la kukaa mwezi. Mimi nashindwa kuimagine kukaa mwezi itakuwaje, na unakuwa unatembea na nini huko mwilini wakati nje umependeza. Naomba nimkaribishe mtu wa mwisho kabisa kwa ufupi kabisa, nimkaribishe Naja. Nimeona Naja hapa amenyosha mkono. Naja, kwa ufupi kabisa, karibu share na sisi your testimony kwenye products, kitu gani ambacho umebenefit kwenye hizi products, aidha wewe au mtu ambaye unamfahamu. Karibu sana Naja, kwa ufupi kabisa.
Okay, asante sana kiongozi. Nashukuru sana kwa kupata hii nafasi na nimefurahi sana pia kusikia shuhuda za wenzangu, na kwa sababu ya kwangu binafsi naendana na wengine waliopita, mimi naomba moja kwa moja niende kwenye shuhuda wa rafiki yangu. Rafiki yangu ambaye ameteseka na kisukari kwa zaidi ya miaka 8 na tayari kwa kuwa ametumia dawa za sukari kwa muda mrefu, hali yake ilifika hatua ambayo si nzuri. Tayari alikuwa anapata ganzi kwenye miguu na mikono, lakini alishaanza kupata madoa miguu, analalamika nyonga, yani anahisi na gongo vile chia. Kwa hiyo jaribu kanaa kwa habari ya kitu, nilimshauri atumie aloe vera gel kwa wingi, kwa sababu aliponiambia tumia dawa kwa zaidi ya 8, kwenye akili yangu ni kutokanacho na dawa ya meza. Kwa hiyo nikajua lazima kuna kemikali ambazo zimepelekea sasa kumpa hizo shida. Nikamshauri moja kwa moja aanze kutumia juisi, na nilimshauri anywe juisi ya mfululizo, lakini ashukuriwe Mungu, alipotumia juisi yake ya kwanza tu anaimalizia, anaanza juisi ya pili, anza kunipa ushuhuda ambao binafsi pia ni ulinipa nguvu ya kuendelea kushare na watu wengi zaidi. Na mpaka sasa ninavyoongea, yuko ni siku ya 36 tangu ameanza kutumia na hajasikia tena ganzi, lakini tayari ile hali ya kutoka weusi miguuni, weusi kama mtu aliyepona makovu ya vidonda imeisha, na kwa sababu tu nilimpa bidhaa yetu nyingine nzuri sana inaitwa Bipropolis, ni lotion, ni cream ambayo ukipaka inasaidia sana kwenye masuala ya allergy ya ngozi.
Wow.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana furaha, lakini tu haikutosha, yeye mwenyewe ameanza kushare na watu wengine, na mpaka sasa ninavyoongea ana watu wasiopungua 6 tayari wana testimony nzuri sana kwa ajili ya hizi bidhaa zetu, hususan aloe vera gel ambayo imekuwa ni mila kwa hawa watu.
Wow.
Kwa hiyo ninafurahi sana kuwa na wengine na nitaendelea kushare na watu wengine zaidi, kwa sababu hii bidhaa ni nzuri.
Asante sana. Shukuru sana, shukuru sana, shukuru sana Naja kwa shuhuda nzuri, lakini pia nashukuru kwa kupitia kumsaidia mmoja umefungua milango na kwa wengine. Sasa leo tumeonyeshana namna gani tunaweza tukafanya afya zetu ziwe vizuri, na naweza nikasema kwa ufupi tu, mimi nataka nikupe taarifa moja muhimu sana sana, na kama kuna mtu unajua tulianza naye lakini hayupo kwenye hii meeting, hakikisha unamfikishia hii taarifa, ni muhimu sana. Jumamosi hii, yani kesho kutwa saa 9 pale Millennium Towers, tutakuwa tuna mkutano maalum ambao utaingia kwa undani zaidi. Utapata nafasi ya kufundishwa na watu wataalam sana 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 nini ufanye ili uweze kuexperience optimal health, Nini ufanye ili uweze kuexperience afya yako ikiwa kiwango cha juu. Pengine we mwenyewe hautaweza kuamini ya kwamba mwili wako una uwezo wa kuwa bora sana zaidi ya jinsi ulivyo sasa hivi. Kwa hiyo karibu sana. Pata kadi yako ya kuja kwenye hii event, zipo tayari zinapatikana ofisini. Kama ni mgeni upo kwenye hii session, basi wewe wasiliana tu na yule ambaye amekukaribisha hapa, atakusaidia namna ya kupata kadi kwenye event ya Jumamosi. Na kama upo tayari kuwa mteja, anza kununua bidhaa kupitia aliyekukaribisha hapa, lakini pia una uwezo wa kununua hizi bidhaa kama mteja maalum, ambapo unaweza ukasajiliwa ukapewa punguzo la 15%. Na kuna mmoja ambaye nilimsikia amesema anatamani atumie bidhaa zote. Una uwezo wa kutumia hizi bidhaa zote bila ya kutoa pesa yako mfukoni. Una uwezo wa kutumia hizi bidhaa zote bila kuhitaji kusumbua mshahara wako. Kwa pia ukihitaji kutumia bidhaa nyingi na hutaki kutoa hela yako, njoo tutakupa mfumo na tutakuonyesha namna gani unaweza ukatumia hizi bidhaa kujenga biashara na hapo hapo ukawasaidia afya za watu wengine na ukajitengenezea kipato kizuri. Mimi naomba niwashukuru sana na mnisamehe sana kwa kupitiliza muda, maana afya yangu iko juu na manguvu kweli kweli, najikuta naendelea kuongea, naendelea kuhamasika, lakini tuishie hapa kwa leo na tuonane Jumamosi. Asanteni sana, Mungu atubariki, twendeni tukabadilishe afya zetu. Asante sana.